Harambee! Harambee! Your Excellency Deputy President Rigathi Gachagua, mama wetu Her Excellency Dorcas Gachagua, Wamasai hamjambo? Hamjambo tena. Kwanza mimi jamii ya Maa tumekuwa marafiki tangu wakati wa John King tukiwa Democratic Party, na vile vile tukiwa na rafiki wangu alikuwa wa karibu sana, alikuwa anaitwa George Saitoti. Nyinyi mnajua hiyo siasa, kama ule mzee wa Loitoktok. Tumepiga naye siasa sana kule Loitoktok ya Papai. Lakini mimi siko hapo. Mimi nataka kusema hivi. Mimi hata hiyo one term sikutaka. Sikutaka hata hiyo one term. Si mnajua hivyo? Sikutaka hiyo one term. Yule mtu aliletea sisi one term mlima hii yote na Kenya hii ni huyu mzee mnaona hapa. Huyu. Hapa mlima yote tulitembea akatulima, na tukiwa na serikali na tukiwa na vitu vyote na tukiwa na pesa, na akapeleka UDA ikawa ndio inawika hapa mlima. Wacha niseme, kuna wakati mimi mwenyewe nilikuwa nafungua TV nikiona mimi nafunga. Nikiona Riggy G anaongea, sisi zote mpaka mama tufunge. Hii mtu ndio alitumaliza. Ninataka kusema hivi. Mimi ni mwanasiasa wa miaka mingi sana. Huyu mzee alikuja na jambo ambao hakuna mwanasiasa Kenya hii ameshatamka. Alikuja akasema, mimi nimekosea Mama Ngina, mimi nimekosea Uhuru Kenyatta, mimi nimekosea nyinyi watu wa mlima, tafadhali munisamehe. Jamani, kama hata sisi tunasema shida ile yote tunayo hapa, si tunaomba Mungu atufanye nini? Mimi ndio nimesema, hata mimi kwa miaka hiyo yote sijasema nisamehewa. Na mimi ni kama hii mzee akisema nimsamehe, mimi nilimsamehe kabisa. Na tulikuwa na shida nyingi wakati alikuwa kwa hiyo serikali. Na sisi kama jamii ya Wakikuyu tukitazama watu yetu, sababu mimi mahali nilifika ya mwisho ni waziri na nikaritaya kwa siasa. Sikuona mwanaume ambao tunaweza kumuunga ama mwanamke mkono akomboe nchi hii ya Kenya na mlima hii yetu. Mimi nataka kusema Your Excellency na Mama Dorcas, you are God sent people to Kenya. Kwa sababu hata wakati ulifukuzwa kuna watu walikuwa wanasema Riggy G ni wa mwezi moja, mpe mwezi moja. Ikaenda miezi mbili. Mama Dorcas bado anaomba. Ikaenda miezi sita. Mama Dorcas bado anaomba. Sasa tunaendelea kama mwaka mama anaomba na bado maombi inasikiwa. Mimi nataka kuhakikishia Wamasai Na ninataka kwanza kusema ni kwa sababu gani mama yangu hakupita kwa Wamasai tuzaliwe Wamasai. Sababu nyinyi ni watu wa heshima kubwa sana sana. Huyu mzee na ndio senator, current senator huyu anasema huyu mzee wetu wa zamani, kama ni watu yetu wa Central hawajui mzee, hawajui nini, hata hawange recognize mimi. Kwa hivyo jamii ya Maa ina heshima na watu yote, na haswa na wazee na wa mama na vijana wetu. Na nimekuwa na nyinyi na ninajua hivyo. Niwashukuru hawa viongozi wa Maa wakiongozwa na Senator na Ngogoyo, ambayo na wale wengine ambao walishikilia huyu mzee, ambayo hawa hawakuweka X ya yeye kwenda nyumbani. Msidanganywe na mtu. Mlima msiwe mkaelezwa kuna Mungu mwingine amelala mahali atakuja, kuna mtu mwingine atakuja mahali. Mlima iko na Riggy G hapa. Msije mkadanganywa ati mnalala mnasikia mnangoja mtu mwingine gani. Mumeona Meru vile imekuwa? Mlijionea? Huyu mzee hata kila mtu sasa anaanza kwa nyumbani kusema ala, na huyu mtu kumbe hatukuwa tunamjua. Saa hii ndio tunamjua. Hii ni boma ya mambo ingine. Hata ndugu yake ambayo alikuwa mbele yake, yeye alikuwa anachaguliwa na chama yake peke yake, ilikuwa inaitwa GNU, na anatupiga tu, anatumaliza na anaingia. Kwa hivyo ni boma ya siasa na siasa kali na siasa tiba. Mimi ni mzee wa boma hii kwa kisiasa kuliko mtu mwingine yote mlima wa Kenya. Na vile vile tunasikiza vile tumeambiwa na mkubwa wetu tusikize. Mimi ni mkubwa yake kisiasa, lakini kikofia sasa mimi ndio ninatoa yeye kofia kwake. Mtoto wako akiwa chief, hata ukiwa baba unapiga saruti kwa mtoto yako. Huyu mzee sasa ndio kiongozi yetu, na msije mkadanganywa na watu ambao wanasema ati msikize. Hakuna mtu mwingine tunasikiza. Chama yetu ya DCP, kuna watu hata leo waliniita kuniuliza, watu wanalia, oh, ati mnasema chama moja. Sisi hatukwambii ufunge chama yako, hapana. We endelea na chama yako, unauza sera za chama yako, lakini wachana na DCP. DCP si tutasema dakika ya mwisho 6 piece katika Central yote, viti yote kufagia. Hata kule Amerikani na mahali ingine, democracy nasema chama yako ni lazima uiunge mkono, na kila mahali unaenda unasema ni chama yako na ni wale watu ambao ni candidate wako wanafaa kuchaguliwa. Kama husemi hivi watu waanze kulalamika, oh nini, wewe uza sera yako. Kuna mtu anakataa, lakini kama wameona DCP imepita, basi ondoka, isipite na wewe. Kaa kando, sababu usipokaa kando itakukanyanga. Mimi kama mzee ninasema hivi, sisi tulikuwa kwa upande wa ile mzee rafiki yangu wa kitendawili, na mnajua hivyo, mimi ndio niliongoza yeye sana, na mlima tukapata 1.3 votes ya huyo mzee. Zamani alikuwa anapatanga 100 peke yake, na Riggy G naye akapeleka ile ingine 4 million pande hiyo ingine. Sasa 5 million almost 6 iko chondo moja ya huyu mzee sasa. Na msije mkadanganya. Unajua kama wewe huko serikalini hujui kama umemalizika, kwa sababu unapewa pesa ya serikali, unapangiwa mkutano na chief, unapangiwa mkutano na ndio, Unapangiwa mkutano na PC na unafikiri wewe yuko tu, mpaka wakati wa uchaguzi ikifika, kumbe nilikuwa bure, na watu bado walikuwa nakukula tu. Si mnajua hivyo? Na wanakumaliza tu na unasema una watu. Hawa watu mnaona wakikula wale wajumbe ni watu bado wa Riggy G. Ni pesa yetu wanaenda kusema ni lazima tukule. Hata nyinyi Masai huko, pesa ikiletwa msiseme ni pesa yenu inapewa watu. Wacha watu yetu wajisaidie naye. Lakini dakika ya mwisho kula ikipigwa, Your Excellency, mimi nasema hivi tafadhali, IEBC hii ya uchaguzi usipigane nayo. Hata Ruto akileta watoto yake, kwa hiyo wacha alete, wacha aweke hapo, wacha apange, atapigana. Utapigana na utakuwa umeshindwa na nusu ya milioni ya Kenya, utapigana na nani? Sababu kura kama inapigiwa polling center hivyo, hata sisi Riggy G, mimi ni Maina Kamanda husema sisi hamukutuiba kura, hata mlitushida kikweli. Hakuna mahali kura iliibiwa na tulikuwa serikali na tulikuwa kwanza. Mimi nililia sana, ningeshindwa na mimi ndio nilikuwa deep state na kitu imeenda. Kwa hivyo wewe ufikirie wewe ni deep state kule, hii serikali imeshaenda na ikaenda na imepita. Kwa hivyo Wamasai mkiwa kule, mimi Your Excellency, tangu 1992 huyu kijana akiwa university na 1997 na 2007 vile ameua watu yetu, na kukawa na shida vile vile, wale watu walifukuzwa mashamba na watu vile vile wakauliwa kwa kanisa, na wale ambao watu walifukuzwa mashamba wote wakaletwa mahali yetu inaitwa Mawingu ya Ol Kalou hapo, na mimi ni jirani hapo, na hakuna hata siku moja alikuja kusema nyinyi murudi kwa mashamba yenu. Mimi nilimalizana na yeye na nikaona hii si mtu ya Mungu, huyu ni mnyama aina ingine, na tafadhali wewe ni Mungu amekutuma. Jiulize saa hii kama hatukuwa na Riggy G. Na mjiulize ni nani? Central ni nani? Ha? Central ni nani saa hii? Watu unaanza wanakwama, wanauliza watashikwa. Kwani utashikwa? Na kama wewe ni wakufa utakufa tu. Utakufa tu. Kama wewe ni mtu wa kushikwa utashikwa tu. Hii siasa haina hii mambo ya kuongopa kifo ama nini. Mimi nilimwambia huyu mzee juzi, Kimathi, Dedan Kimathi walienda msitu wakiwa na 23 years, walikuwa Gen Z. Hata wakati hii vijana yetu muendelee kutetea Kenya hii, msipojitokeza hata mkiuawa mtakomboa Kenya hii. Mkinyamaza hii nchi itaenda, na ikienda sisi tumekula wakati yetu, hawa wengine wamekula wakati yetu, wakati wenu ndio unamalizika. Kwa hiyo msije mkaambiwa na mtu mkae nyuma. Sasa ni wakati wenu wa kupigania Kenya yenu. Na ile uzuri iko, hamutapigana na bunduki, mnapigana na nini? Na mtandao. Dakika moja mnaandika maneno na mnafanya nini? Niliona juzi mumechora hata mama mwingine jirani kama ati nguruwe, watu wakalia huko sana mkichora hiyo maneno. Watu wa Kenya. Watu wa Kenya ni moto. Na niseme hivi, Kenya yetu, wewe ukifikiria ati itakuwa kama nchi jirani, unaweza kutawala ile miaka unataka uchenji katiba, utachenjia ukiwa mkimbizi. Utakuwa mkimbizi. Hiyo mali yako umekula, kama unafikiri njia hiyo hautaikulia Kenya hii.
Hata wewe utakuwa mkimbizi kama wale wengine tunasema ni wakimbizi. Kwa hivyo Wamasai, mimi ninataka kuwaambia muwe mstari, na ninashukuru viongozi wenu na tuko pamoja na Central, msije mkaambiwa watu wako na shida. Hata mimi nashangaa na huyu mwanaume, nimemwambia I've been to Kibaki politics, I've been to huyu Mumasai wenu, mimi ndio nilikuwa nataka awe president sana, Saitoti. Nilikuwa na watu wengi hawakuwa na energy. Huyu ile energy anayo, eh? Akiongozwa na hii vijana wetu anaitwa ni Ngogoyo ama ni Ngogoyo huyu, eh? Vijana hawa na hao viongozi wengine wote. Kwa hivyo nawashukuru na niwaambia tuko pamoja na sisi. Kwanza katika chama yetu tuna nafasi ya wazee katika top, na mimi ndio naongoza hiyo. Alinipa hiyo cheo na nikasema asante. Mimi si mtu wa kuniongopa. Nasema mimi miaka yangu ya kwenda mbinguni imefika. Ukitaka kunimaliza mimi iko 70 plus. Mimi nimefika, Mungu amenipa ile ya bachichi. Kwa kama unakuja kuchikia Mungu nini, shauri yako. Lakini Maina Kamanda hawezi nyamaza. Ni shauri yako. Na tena kule mnaona kwa branches. Kwanza huko ndio Wamasai wazee kwa branch, tena watu wako 10. Kwa hivyo ninataka kusema siasa ya huyu mzee ni kama ile nilifanya ya Mwai Kibaki, ambayo alikuwa na heshimu wazee kina Njenga Karume, John Keen na nini, na sisi ndio tulikuwa vijana kama Ngogoyo. Sasa tulikuwa na Papai, tulikuwa sasa lika hiyo tu, sisi tuko nyuma na hao vijana wanafanya kazi, na alikuwa na heshimu na kutusikiza na kutushauri hata tukiwa vijana. Ninaona mwenendo huyu ni kama wa yule mzee wa zamani wa Kenya naitwa Jomo Kenyatta. Unajua Jomo Kenyatta alikuwa na mahali naitwa Ichaweri. Sasa nina